Watapigwa kama ngoma. Kikosi cha Simba kinashuka uwanjani saa 1 kamili usiku leo kuikabili Vipers ya Uganda kwenye mechi ya kundi C ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku ikiwa na kazi mbili ili kuweka hai matumaini ya kutinga robo fainali. Simba itaikaribisha Vipers kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni wiki moja na ushe tangu iliposhinda bao 1-0 ugenini mechi ya kwanza iliyopigwa Entebbe, na mchezo wa marudiano. Kazi ya kwanza itakuwa ni kuhakikisha inashinda ili ivune pointi 3 zinazoweza kuisogeza hadi nafasi ya pili. Pia Simba itakuwa na kibarua cha pili cha kuiombea Horoya ya Guinea inayocheza na Raja Casablanca nyumbani leo ipoteze ili igande na pointi 4 ilizokusanya mechi 3 zilizopita katika kundi hilo linaloongozwa na Raja wenye pointi 9 na mabao 10. Bila shaka kazi ya kwanza kusaka ushindi inapaswa kufanywa na nyota wa safu ya ushambuliaji ambao wanatakiwa kuongeza umakini na utulivu ili wazitumie vyema nafasi ambazo watakuwa wanatengeneza, tofauti na mechi zilizopita walipopoteza nafasi nyingi. Hilo la kusaka mabao linaonekana kutiliwa mkazo zaidi na Simba, na haikushangaza wiki nzima benchi la ufundi kujikita katika mazoezi ya kushambulia na kufunga, ingawa pia mara kadhaa likifanya na kujilinda. Silaha inayotegemewa na Simba ni mshambuliaji Moses Phiri ambaye katika mechi 9 za mashindano hayo ambazo imecheza hadi sasa amefumania nyavu mara 5. Takwimu za kibabe. Simba imekuwa bora kumiliki mchezo na utengenezaji wa washambuliaji kulingana na Vipers, jambo linaloipa matumaini makubwa kuibuka na ushindi. Katika mechi 3 zilizopita kwa kila timu kikundini, Simba imekuwa imara maeneo mengi kulinganisha na Vipers, japo kuna vitu inapaswa kujiepusha navyo. Katika upigaji wa pasi kwenye mechi 3 zilizopita, imepiga pasi 1332 huku pasi kamili zikiwa ni 1002, wakati Vipers imepiga pasi 1014 na zilizokamilika ni 717. Pia imepiga mashuti 36 ikiwa ni wastani wa mashuti 12 kwa mchezo, huku 11 yakilenga lango. Kwa upande wa Vipers imepiga mashuti 12 ikiwa ni wastani wa mashuti 5.7 kwa mechi, huku aliyolenga lango yakiwa ni mawili. Ilhali Simba imetengeneza nafasi 6 za hatari tofauti na Vipers ambayo haikutengeneza hata moja, huku ikifanya faulu 59 dhidi ya 45 za wekundu hao. Ishindwe yenyewe. Kama historia itatoa hukumu, Simba ina nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi leo kutokana na rekodi nzuri inapokuwa nyumbani katika michuano ya klabu ya Afrika, wakati wapinzani wao wamekuwa dhaifu pindi wanapocheza ugenini. Tangu Vipers ipande ligi kuu Uganda, imecheza michezo 12 ya mashindano ya Afrika ugenini na kushinda mara moja tu, ikitoka sare 3 na kupoteza mechi 8. Na wakati hali ikiwa hivyo kwa timu hiyo ikiwa ugenini, Simba katika mechi 12 zilizopita za CAF ikicheza nyumbani imeshinda 10 na amepoteza mechi 2 tu. Msikie Brazil. Kocha wa Simba Roberto Oliveira alisema kuwa wamepata muda wa kutosha kujiandaa na mechi hiyo na wana imani ya kufanya vizuri. Na nukuu maneno yake, tunaanza na wachezaji muhimu, wengine kama hamtawaona basi watacheza mechi inayokuja. Sasa hivi wachezaji wamerudisha ari na morali, hivyo tunaamini tutashinda, alisema kocha huyo. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.